Karibu tena mtazamaji, tukibadilisha gea kidogo tuangazie taarifa ya kimataifa. Ni kuwa tukisalia huko Marekani, sensa inayopangwa kufanywa mwaka ujao nchini humo sasa haitahusisha swali la uraia wa Marekani.
Utawala wa Rais Donald Trump umeachana na mipango yake ya kuweka swali la uraia kwenye sensa ya Marekani ya mwaka ujao wa 2020. Hii ina maana kwamba ofisi ya sensa inaweza sasa kuanza kuchapisha fomu zitakazotumwa kwa zaidi ya nyumba milioni 100 nchini Marekani baada ya Trump mwenyewe kutathmini iwapo hesabu ya raia ya Marekani inayofanyika kila baada ya miaka 10 inaweza kucheleweshwa. Ucheleweshaji wa sensa ungevunja sheria ya serikali kuu. Mahakama ya juu ilikataa ombi la utawala wa Trump la kila mtu kuulizwa uraia wake. Mawakili wa Wizara ya Sheria wakidai kwamba swali hilo litasaidia katika utekelezaji wa sheria ya uchaguzi kwa walio wachache, lakini mahakama iliamua kwamba hatua hiyo haina msingi wowote, huku wakosoaji wakisema swali hilo linalenga kuwatishia wahamiaji. Sensa ni muhimu sana nchini Marekani kwa sababu inatoa maamuzi kuhusu idadi ya viti vya baraza la wawakilishi inayostahili kutegemewa kwa jimbo na jinsi mabilioni ya dola yanavyogawiwa.
Naam, basi mtazamaji, nitakuwa na kuacha na makala ya Mirathi ya Siasa hii leo tukiangazia siasa za Kimasaini, lakini hapo mwendo wa saa 11 Mwalimu Frank Otieno yupo tayari kupakulia aliyokuandalia katika kipindi cha Dau la Elimu hii leo, akiangazia elimu ya mtoto msichana na vile vile atakuwa anaangazia pia shirika la Fawe Kenya, shirika ambalo linaangazia elimu maeneo ambapo elimu ya mtoto msichana imekandamizwa. Mie ni Frida Mwaka, shukran kwa kuungana nami. Tupatane tena hapo mwendo wa saa 1. Kwa heri.
Kama wanyama watauzwa, mnataka kabineti iswe wa Masai wapewe hiyo pesa, si kwenda maana tumechunguza tukaona kuwa iko maneno ndani, iko watu wanaotaka kufaidika huko ndani.
William Ole Ntimama, John Keen,
Mambo tuliyoona Nakuru ya wale watu refugees ambao wametoka hapa ni mambo ya aibu katika.
Profesa George Saitoti
Wengi zaidi mlitaka nisimame, si ndio? Ngoja, they come a time when the nation is more important than an individual.
na Joseph Nkaissery ni kati ya Wamasai ambao walikuwa imara katika siku za uhai wao na kuendeleza matakwa ya jamii ya Wamasai walipopata nafasi ya kufanya hivyo.
Nataka kueleza watu wa LDP kwamba mambo ya kutembea tembea kama Wamasai kuhamahama hatuwezi kukubali. Tukiungana sasa, tukishaungana inakuwa mara ya mwisho. Hatutaki mambo ya migration.
Na hata katika bunge walikuwa na mwakilishi wao tena kwa ngazi ya juu. Katika nchi jirani ya Tanzania yumo Edward Nguyai Lowassa aliyekuwa wa pili katika uchaguzi mkuu wa urais nchini Tanzania mwaka 2015. Yeye pia ni Masai. Hata hivyo, kulikuwa na upinzani wa ndani kwa ndani enzi za kina Ntimama.
Alafu kitu gani inababaisha sisi? Hata ingawa pengine mbunge wa Narok North alianza kutapatapa kidogo kukanyanga hapa na pale, alafu anaanza kuja kulaumu serikali. Kwani serikali imekosea nini? Hakuna. Mzee Ntimama amekosa kutoboa mkondo, amechoka, aende nyumbani.
Kabla ya hapo kulikuwa na Stanley Oloitiptip na Justus Ole Tipis ambao walisukuma ajenda za Wamaa kwa jinsi yao. Katika Mirathi ya Siasa tunaangazia nafasi ya jamii ya Wamasai katika siasa za Kenya. Mimi ni Paul Nabiswa.
Wakati Kenya ilikuwa ikiingia katika mfumo wa vyama vingi vya kisiasa, vyama vikuu vilitaka kuwashirikisha viongozi wa jamii wa Masai katika mrengo wake. Mwai Kibaki wa chama cha Democratic Party wakati huo alikufa na John Keen ambaye alikuwa katibu mkuu wa chama cha DP kabla na baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 1992. Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi naye alihakikisha anawashika viongozi muhimu wa Umasaini kama vile aliyekuwa mbunge wa Kajiado Kaskazini Profesa George Saitoti ambaye alikuwa makamu wa rais, mbunge wa Narok Kaskazini William Ole Ntimama ambaye pia alikuwa waziri. Na hata baada ya Moi kushinda mara ya pili baada ya vyama vingi vya upinzani mwaka 1997 katika uchaguzi huo, aliwateua Ntimama na Julius Ole Sunkuli kuwa mawaziri, Sunkuli kwa wakati mmoja akiwa katika afisi yake.
Karibu. Karibu.
Jamii hiyo ilionyesha ubabe pia kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2002. William Ole Ntimama ambaye aliingia bungeni mara ya kwanza katika uchaguzi mkuu mwaka 1988 alikuwa miongoni mwa waliopinga uteuzi wa Uhuru Kenyatta kuwa mpeperusha bendera wa chama cha KANU katika uchaguzi huo. Aliungana na Kalonzo Musyoka, Profesa George Saitoti ambaye alikuwa makamu wa rais wa Moi siku hizo, Moody Awori miongoni mwa wengine, na wakajiunga katika muungano wa Rainbow ambao baadaye uliungana na wa NAK wa Mwai Kibaki, Michael Wamalwa Kijana na Charity Ngilu. Wote walipoteza nyadhifa zao za waziri, baadhi wakijiuzulu, lakini Saitoti alifutwa kazi na nafasi yake kupewa Musalia Mudavadi. Hilo halikumbabaisha Saitoti ambaye aliungwa mkono na wanasiasa wengine waliokuwa waasi katika KANU majira yale, kama mzee Simi Nyachae ambaye alikuwa baba ya Wagusii kisiasa wakati ule.
Silence, silence, please. For the last 13 years, I have been privileged to serve as the Vice President of the Republic of Kenya. In the course of my service as Vice President and Cabinet Minister, I have endeavored to uphold the constitutions of Kenya and to have been loyal to the President, the ruling party KANU, and the people of Kenya. I thank His Excellency the President and the people of Kenya for giving me the opportunity to serve this great nation.
The Vice President has been a very strong person supporting a democratic process in this country. His statements, which you are all aware of, for the last few months, have all been centered around his concern for democracy for this country.
Lakini wakati Ntimama na Saitoti miongoni mwa wengine walikuwa wakitafuta salama ya kisiasa katika ngome ya Kibaki, Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi siku hizo aliamua kumtumia aliyekuwa mbunge wa Narok Kusini Stephen Ole Ntutu kuzima nguvu za Ntimama. Ntutu ambaye alikuwa mwana wa chifu ambaye aliingia bungeni kwa mara ya kwanza mwaka 1997 alikuwa mbioni kumpigia debe Uhuru Kenyatta na kumlaumu Ntimama kwa kile alichodai kuwa kuwapotosha Wamasai kisiasa.
Hii bendera itaunganisha sisi, hatutakuwa na mwenya tena. Na mimi ningependa kuomba nyinyi watu wa Narok tusimame kwa KANU kabisa. Sio tabia yetu wa Masai ama watu wa Narok kutapatapa kufuata wale watu wamekosa mwelekeo. We are not political nomads. Ati tunasemekana leo tunatoka party hii tunaingia ile. Hapana. Sisi tunajulikana kwa msimamo yetu.
Na tuna imani na mtukufu rais, tuna imani na our flag bearer Uhuru Kenyatta, na tuna imani na wananchi. Alafu kitu gani inababaisha sisi?
Katika uchaguzi huo upande wa Ntimama ulishinda na Mwai Kibaki akatangazwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya baada ya kumshinda Uhuru Kenyatta katika uchaguzi wa mwaka 2002.
So ladies and gentlemen, welcome to these heavy tasks, which I'm sure, as you did say, and as Kenyans did say during our campaign, we are truly unbwogable, and we are bound to succeed.
Na hata Kibaki alipopanda ngazi aliamua kuwazawidi jamii ya Wamasai katika nyadhifa kadhaa katika baraza lake la mawaziri. Profesa George Saitoti aliteuliwa kuwa waziri wa elimu na Geoffrey Parpai ambaye alikuwa waziri wa utumishi wa umma wa kwanza wa Rais Mwai Kibaki.
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kutetea katiba ya Kenya kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Parpai alikuwa mwendani wa Kibaki kwani alishinda mara ya kwanza katika tiketi ya DP mwaka 1997 kabla ya kuingia katika muungano wa NAK. Ina maana kuwa baada ya Keen kugura chama cha DP alipokuwa katibu mkuu na kuingia KANU, Kibaki alimtegemea Parpai kusukuma ajenda ya DP katika eneo la Umasaini ambalo lilikuwa na ushawishi mkubwa wa KANU, dereva wa ajenda hiyo akiwa William Ole Ntimama.
I did ask Moi quietly at State House, Mzee, please manage change before change manages you. He did not heed to that advice.
Keen pia alisombwa na mawimbi hayo ya NAK na akaondoka KANU kimya kimya na kujiunga na muungano huo wa upinzani ambao uling'oa utawala wa rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi japo kwa kutumia maarifa mengi. Hata hivyo, Parpai alifariki baada ya kuhudumu kwa miezi 7 tu, kwani alikata roho Agosti mwaka 2003. Kiti hicho cha Kajiado Kusini, ambayo zamani ilijulikana kama Loitoktok, kilitwaliwa na mbunge Katoo Ole Tito
Amboseli ilichukuliwa ile mwaka mimi nilizaliwa.
ambaye alifanywa waziri msaidizi baadaye na Rais Mwai Kibaki. Hata hivyo, mtu ambaye nyota yake ilidumu kwa siku nyingi miongoni mwa watu kutoka jamii wa Masai alikuwa William Ole Ntimama ambaye alianza siasa zake mwaka 1974 alipoteuliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la mji wa Narok. Katika kipindi chake alizitaka jamii nyingine zilizokuwa zikiishi Narok kuwaheshimu Wamasai kwa hali zote, hususan wakati wa kupiga kura.
Mara nyingi, na mimi nitasema wazi, hata kama wenzangu hawa sio hapa au Wamasai, mara nyingi mmesema mnaungana hapa msema mtaangusha Ntimama. No, hamwezi. Kwa hivyo ingianeni na Wamasai, you can't win this game. Hii ni mchezo mmoja ambao huwezi kushinda bwana. Ndio kusema na kuinua kama nyani aliyefura tumbo.
Ntimama aliwashangaza wengi alipompiga mweleka Justus Ole Tipis katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1988, ambaye alikuwa mshirika mkubwa wa rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi, ambaye pia alikuwa waziri katika afisi ya rais.
Unajua siasa nayo ni mchezo wa ajabu sana, mara hapa mara pale, lakini utajua tu karibuni.
Mbali na Ole Tipis kulikuwa na Stanley Oloitiptip ambaye alikuwa waziri mkubwa kwa umbo na umri siku zake wakati wa mzee Jomo Kenyatta, hali kadhalika rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi. Aliondoka duniani mwaka 1985. Katika utawala wake aliwahi kulala gerezani akiwa waziri baada ya kukataa kulipa ushuru kwa mapato ya hoteli zake alizokuwa akimiliki mwaka 1984.
Suala la ardhi lilikuwa na nafasi kubwa katika moyo wa William Ole Ntimama, na hata wakati wa kura ya maamuzi mwaka 2005 aliungana na Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Mohamed Najib Balala, Musalia Mudavadi na Uhuru Kenyatta kupinga katiba hiyo maarufu kama ya Kilifi, suala la ardhi likiwa kati ya ajenda zao muhimu.
Kama wanyama watauzwa, tunataka kabineti iswe wa Masai wapewe hiyo pesa, si kwenda. Maana tumechunguza tukaona kuwa iko maneno ndani, iko watu wanaotaka kufaidika huko ndani, na wale watoto wanaofaidika au wakubwa, hapana, Wamasai ni wengine. Na tumekataa hiyo pesa kwenda mahali pengine. Tunataka transparency ifanywe kabisa kwa issue hii ya wanyama, maana tunafikiri iko ufisadi, there is some underhand deals ambazo zinaendelea huko ndani, kama vile tulivyoona juzi. All we have seen these days is a catalog of illegalities, a series of scandals appearing every day. How can we trust anybody to say this money is going to be for Kenya? It is probably going to a few individuals. And that is one thing we must refuse now. Maana yake hii katiba inapokonya sisi ardhi, inampa president mamlaka makubwa kushinda hata ya mfalme, na mamlaka makubwa ya imla ambaye anaweza kutoa mtoto wako ndani ya nyumba yake na kwenda kumnyonga. Hivyo ilivyo.
Akiwa bado hai, Ntimama alisema kuwa alieleweka vibaya wakati alipokuwa akipigania haki za jamii yake.
Unajua Wamasai hawajasoma sawa sawa kama makabila ingine, na kuna watu ambao ni walaghai kidogo walioingia huko Masaini wakadanganya danganya watu, wakanunua maploti rahisi na hata wakalima mpaka wakalima katika chemchemi za maji. Sasa alafu kulima chemchemi ya maji, maji ikakosa kwenda huko mbugani penye ng'ombe. Sasa ikawa farakano kidogo. Alafu tulipofanya baraza nikamwambia nyinyi pia msije hapa mmesimama tu na kusema tutafanya, lie low kidogo, alafu hawa wanaopata nafasi ya kuamka.
Naam. Pengine ukizungumzia
Lakini ilikuwa antelope, si envelope. But it became such a popular political clinch that we had to let it be envelope.
Lakini kwa upande mwingine, Saitoti kutoka jamii hiyo alikuwa upande wa Mwai Kibaki wakipigia debe katiba hiyo, ila walishindwa na upande wa kina Ntimama ambao pia ulikuwa na Joseph Nkaissery aliyekuwa mbunge wa Kajiado ya Kati, ambao walikuwa miongoni mwa waliozindua azimio la Suswa.
Hatuwezi kubali kukaa kwa hiyo serikali kama mtu ambaye ametumia tubavu kupiga watu wetu risasi akiwa kwa hiyo serikali. Hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali kwa serikali ambayo iko watu ambaye ameibia wananchi wa Kenya.
Katika kipindi cha kwanza cha Rais Mwai Kibaki hakumteua kuwa waziri William Ole Ntimama, lakini akapata nafasi hiyo wakati wa serikali ya mseto kwa hisani kubwa ya Raila Odinga. Katika utawala wa rais mstaafu Daniel Arap Moi alimteua Profesa George Saitoti ambaye alikuwa mbunge maalum kuwa makamu wake mwaka 1989 baada ya msomi mwenzake Daktari Josephat Karanja kujiuzulu kuwa makamu wa rais.
Sasa tutakuwa na rais mpya Kenneth Matiba, na tutaondoa serikali ya Moi na mikora yake.
Karanja alidhaniwa kuwa alikuwa kavimba kichwa na alikuwa kapangiwa kura ya kutokuwa na imani ambayo mwasisi wake alikuwa mbunge wa Embakasi David Mwenje.
Nilienda nikaulizwa niunge Matizi mkono, na mimi nikamuuliza, na wewe uje uunge Machungwa mkono.
Saitoti bahari yake ya kuingia ikulu ilianza kuchafuka baada ya rais mstaafu Daniel Arap Moi kumtaja Uhuru Kenyatta kuwa mrithi wake kabla ya uchaguzi wa mwaka 2002. Na pia alikuwa katamaushwa wakati Raila Odinga alipoingia katika KANU. Nafasi yake ya kuwa naibu mwenyekiti ilipotea kwani nafasi nne zilibuniwa na kutengewa Kalonzo Musyoka, Uhuru Kenyatta, Noah Katanangala na Musalia Mudavadi. Rais Kibaki aliposhika hatamu yake ya pili, baadhi walikuwa wamekisia kuwa huenda Saitoti angemrithi, lakini hilo halikutimia kwani alifariki katika ajali ya ndege akiwa waziri wa usalama wa kitaifa pamoja na aliyekuwa naibu wake Orwa Ojode walipokuwa wakisafiri kuelekea kwa mchango alikotoka Ojode katika eneo bunge la Ndhiwa. Kisirani hicho cha vifo kilimpata Ntimama mwaka 2016 ambaye alikuwa akashindwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2013, na hata kwa mazishi yake kila upande ulitaka kujihusisha naye.
Jana kulikuwa kuna maandamano hapa hapa Kajiado, hapa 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 Narok. Watu waliandamana. Baada ya hiyo maandamano, Ntimama alienda State House. Alipotoka State House akanipiga simu. Akaniambia ati Raila, usidhani mimi nimeenda Jubilee. Jubilee ina mikono mawili. Kuna mkono mmoja Jubilee ambayo inatufinya sisi kule Narok. Kwa hivyo mimi nimeenda kwa mkono mmoja ya Uhuru tusaidie sisi na shida ambayo tuko nayo kule Narok. Kwa hivyo sisi tunazika Ntimama na bendera ya chama chetu cha ODM.
Wakati huu alikuwa kachukuliwa kama kiongozi wa Wamasai na alikuwa na wasiwasi sababu hawakuwa wamemteua mrithi wake.
Kwa hivyo bado hatujajua ni nani, lakini kuna wengi vijana ambao wanajitokeza wa maana sana, ambao wanajali maslahi ya watu yao, na hata sisi tuko ndani, yani tunasikiliza, tunaongoza kidogo hapa kusema hii ilikuwa hivi, fanya hivi, lakini bado hakuna mmoja ambaye anaweza kukuambia kwa leo ndiye kiongozi wa watu, lakini wako wengi ambao kwa kawaida watajitokeza tu.
Mwaka huo wa 2016, siku ya Krismasi, John Keen alikwenda mbele za haki baada ya kuugua kwa siku nyingi. Kiongozi aliyesalia wakati huo baada ya Ntimama alikuwa Meja Jenerali mstaafu Joseph Nkaissery, ambaye alikuwa akatunukiwa uwaziri na serikali ya Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto. Alikuwa akachukua nafasi ya Joseph Ole Lenku ambaye kwa sasa ni gavana wa Kajiado, lakini wakati ule alikuwa waziri wa usalama wa ndani. Nkaissery anakumbukwa kuwa na misimamo mikali alipokuwa waziri wa usalama wa kitaifa.
Tolomo. Ando aminuka imbaite nutila itolomo.
Mwaka 2016 wakati muungano wa CORD ukiongozwa na Raila Odinga ulipozidi kuandaa maandamano ya kumtimua aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC afisini mwake, Nkaissery alitoa onyo la kwanza.
CORD leadership, including Raila, Kalonzo, Wetangula, Muthama, Orengo, we are going to arrest them if they break the law.
Hata hivyo, Raila na kikosi chake, wengi wao wakiwa washiriki wa kisiasa wa zamani wa Nkaissery, waliendeleza mapambano na Nkaissery hakuwa na stahamala tena.
Juzi mlivunja sheria, mlianda, mlikuwa na court order, mkakuja mkapiga askari na mawe. Hiyo hatuwezi kubali. Na ningependa kukanya, nilisema tuko na enough tear gas, enough. Na police hawaja train for a very very long time. My friend, mkijaribu tutapatana na nyinyi huko na sheria. Pia tumenunua vifaa ya kusafisha wale watu hawajaenda shower for siku mingi. Kwa hivyo kama mtu hajaoga kwa nyumba yake, tutakuja tutaku Tutakupatia good shower, very good shower. Kwa hivyo we meet with you on Monday because naona mnang'ang'ana. I'm waiting for you.
Nkaissery ambaye alihudumu jeshini kwa miaka 29 kabla ya kujiunga na KANU mwaka 2002 alifariki ghafla Julai 7 mwaka 2017, mwezi mmoja kabla uchaguzi mkuu wa Agosti 8. Katika mazishi ya Nkaissery na Ntimama alihudhuria Edward Lowassa ambaye alikuwa mgombea urais wa muungano wa upinzani nchini Tanzania maarufu kwa Ukawa, lakini baadaye alirejea Chama cha Mapinduzi alichokuwa zamani, wakati pia alikuwa waziri mkuu wa Tanzania chini ya rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete.
Nimetoka kwenye mapigano juzi juzi ya ukabila yaliyotia aibu. Naombeni msirudi huko. Naombeni msirudi huko. Nchi yenu ni nchi nzuri, ninyi ni watu wamoja, mmepata maendeleo ya kutisha. Tunastahili sisi kuwaoneni wivu.
Mzee mwingine aliyesalia na ana umuhimu mkubwa katika jamii hiyo ya Wamasai ni aliyekuwa spika wa bunge la 7, 8 na 9 Francis Ole Kaparo, ambaye alikuwa kiongozi wa utatuzi wa mzozo uliokuwepo Kilgoris mwaka 2008 kuhusu mtu ambaye angegombea ubunge katika uchaguzi mdogo wakati huo na kumshawishi Julius Ole Sunkuli kumwachia Gideon Konchela ambaye alishinda kiti hicho baadaye. Wengine ambao wamekuwa na nafasi kubwa katika jamii hiyo ni waziri wa mazingira Keriako Tobiko ambaye awali alishikilia cheo cha mkurugenzi wa mashtaka ya umma baada ya uzinduzi wa katiba mpya mwaka wa 2010. Paul Nabiswa, makala ya Mirathi ya Siasa, KTN News.